Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa hapa kumuhusu Tundu Antipas Lissu. Taarifa iliyoko ni kwamba Tundu Lissu, mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amekwenda Marekani na baadaye atakwenda Ulaya. Nchini Marekani, Lissu anatarajiwa kufanya mazungumzo na viongozi wa siasa wa serikali ya Washington. Kwa mujibu wa taarifa yake aliyoitoa tarehe 3 Oktoba, mwanasiasa huyo atazungumza na viongozi wa Marekani katika ziara ya siku 11 nchini humo na Ulaya. Pia Lissu ambaye alikuwa mbunge wa Singida Mashariki atafanya mazungumzo na wabunge, taasisi za kimataifa na sekta binafsi za nchini Marekani. Kwenye ziara yake Marekani, anasema nitakutana na viongozi wa serikali, wabunge wa Marekani, taasisi za kimataifa na sekta binafsi, vyombo vya habari pamoja na Watanzania waishio Marekani, inaeleza taarifa ya Lissu. Lissu ameanza ziara yake nchini Marekani ilikuwa ni tarehe 2 Oktoba na anatarajiwa kuimaliza tarehe 13 Oktoba 2019. Oktoba 2 nimeanza ziara nchini Marekani nitakayochukua hadi tarehe 13 ya mwezi huu. Niko Atlanta, Georgia hadi tarehe 6. Kati ya tarehe 7 na 9 nitakuwa Washington DC, na kati ya tarehe 10 na 12 nitakuwa Houston, Texas, inaeleza taarifa ya Lissu. Baada ya ziara yake nchini Marekani, Lissu ataendelea na ziara yake barani Ulaya ambapo tarehe 15 hadi 20 Oktoba 2019 atakwenda nchini Ujerumani. Aidha, Lissu amezungumzia rufaa ya kesi yake kuhusu kupinga kuvuliwa ubunge wa Singida Mashariki, akisema kwamba amekamilisha taratibu zote. Kuhusu rufaa yake ya kesi hiyo ni kwamba tumekamilisha taratibu zote za mwanzo, kilichobaki ni kupata mwenendo wa shauri lilokuwa Mahakama Kuu ili tuweze kuwasilisha rufaa yenyewe, Lissu anasema. Kuhusu maelezo ya afya yake, Lissu amesema kuhusu afya yangu juzi, anasema tarehe 1 nilikutana na madaktari wangu na kufanyiwa vipimo vya mwisho. Natakiwa nikutane nao mara ya mwisho tarehe 8 ijayo, lakini itabidi nisogeze mbele kwa sababu ziara hii. Hata hivyo, tiba imeshakamilika, kilichobaki ni kupata maelekezo ya mwisho. Awali Lissu alianza ziara katika mataifa hayo ilikuwa ni tarehe 28 Januari, ambayo alifanya mihadhara ya kitaalam na pia mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, swala ambalo liliibua hoja nyingine ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wengi wakioji kulikoni Lissu anashindwa kurudi nchini Tanzania na hivyo kuzurura huko nchi za nje akiichafua Tanzania. Ikawa ni mjadala mrefu mpaka baadaye Lissu alipokuja kutumbuliwa ubunge wake kwa kile kilichoelezwa na Spika Job Ndugai ni kukosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge kwa sababu hakuwasilisha taarifa ya madeni na mali, lakini vile vile ni mtoro, hakutoa taarifa ya kwamba yuko wapi, akatumbuliwa ubunge na nafasi ile tayari imeshachukuliwa na mtu mwingine, kwa maana ya mbunge wa CCM. Kwa hivyo Lissu si mbunge tena. Pamoja na hayo, Cyprian Musiba yeye ni mwanaharakati huru kama ambavyo anapenda kujinadi na kujiita mbele ya hadhara. Amejitokeza mbele ya vyombo vya habari na kuzungumzia swala hili la Lissu kufanya ziara katika nchi za nje huko kwa lengo la kuichafua Tanzania. Cyprian Musiba huyu hapa akieleza yale anayohisi Tundu Lissu anayafanya huko ughaibuni.
Misaada, maana yake hata mjomba wake Tundu Lissu atakosa msaada, mama yake Tundu Lissu atakosa msaada, kule alikokuwa anaongoza enzi hizo watakosa misaada. Tundu Lissu hamkomoi Mheshimiwa Rais Magufuli, anawakomoa Watanzania. Sasa Watanzania lazima tuamke, tusikubali kukomolewa na mtu kwa maslahi yake mwenyewe. Kama anataka kuwa mkimbizi, kama ambavyo ameshampa grade A ya ukimbizi, awe mkimbizi, aishi Belgium, atulie kama ambavyo Watanzania wengine pia wanaishi Belgium. Lakini hii ziara yake sio njema kwa nchi yetu. Na mimi namshauri balozi wa Tanzania nchini Marekani, ndugu yangu Masilingi, Tundu Lissu anapokutana na watu afanye kama alivyofanya, na yeye akutane na watu. Na sisi wanaharakati wa Tanzania tunaipenda nchi yetu, tunakutana na watu na sisi tunazungumza. Mimi nasema hata nikibaki na chombo kimoja cha habari nitazungumza tu. Hata nikibaki na Vamba TV nitakuwa nayo hiyo hiyo, na nitawaambia watu kwamba nchi hii iko 1 2 3.
Tundu Lissu anazunguka kwa nia ya kwenda kumdhalilisha rais wetu. Sio jambo jema, na naomba Watanzania wampuuze. Na labda niwape siri ambayo mwijui. Zitto Kabwe alikwenda Belgium, nafikiri mwezi umepita. Moja ya ajenda yao waliyozungumza ni Zitto Kabwe kumshauri Tundu Lissu amie Chadema. Na mtakumbuka niliwahi kusema kwamba Chadema kulikuwa na kundi linaitwa VIP. Lilikuwa linaongozwa na Boniface Jacob, meya wa Ubungo na diwani katika jimbo la Ubungo. Hicho kikundi kilikuwa na watu hawaguswi na ndio ambao Mbowe alikuwa anawategemea. Zitto Kabwe alivyofika Belgium, moja ya kitu ambacho amekizungumza mbele ya Tundu Lissu ni kumhakikishia Tundu Lissu kwamba waliotaka kukuua wewe ni Chadema wenyewe. Zitto Kabwe akasema na kamwambia Tundu Lissu. Tundu Lissu ameshikwa na mahasira, amemwandikia Mbowe barua, anakuja kujiunga na ACT Wazalendo. Lakini mimi nawaonya Chadema na ndugu zake Tundu Lissu, kama wanamtakia mema, abaki huko huko Chadema. Namshauri kwa nia njema kama mwanaharakati. Lakini Zitto Kabwe anakwenda kuimaliza Chadema. ACT Wazalendo ndicho kiwe chama kikuu cha upinzani. Ni ajenda ya Zitto Kabwe. Amewashauri baadhi ya watu wa CCM, lakini lengo lake ni Tundu Lissu. Na hata hii Tundu Lissu kwenda ziara Marekani, kuna some point ambazo Zitto kamwandikia Tundu Lissu kwenda kuichongea serikali ya Tanzania katika nchi ya Marekani. Tanzania haina ugomvi na Marekani. Tanzania haina ugomvi na serikali ya Marekani. Tanzania ni rafiki wa Marekani. Wamarekani wako Tanzania, wako salama. Kuna Wamarekani wameinvest hapa, wamejenga hapa na tunawapenda. Kwa hiyo naombeni sana sana Watanzania wenzangu, mtakapopata taarifa za Tundu Lissu popote mlipo, mzipuuzeni. Hazifai. Anataka kutugawa, anataka kutugawanya. Singida mimi ni watani wangu, na historically 90% ya watu wa Mara wameoa Singida pale kwa sababu kuna wanawake weupe weupe hivi. Sasa asitufanye Watanzania tugawanyike kwa sababu ya tamaa zake za uongozi. Amie ACT Wazalendo akiwa salama. Tunamuomba asimguse mheshimiwa kiongozi wetu wa nchi. Sisi wanaharakati tumepanga, maana mimi na kundi liko nyuma, wanaharakati wenzangu ambao wananisikiliza, tulimshtaki mara ya kwanza, tulimpeleka, maana ile barua sijawahi kuonyesha, lakini kuna siku nitawaonyesha. Sasa hivi tumepanga kumshtaki Tundu Lissu kwenye mahakama za Tanzania. Yeye aendelee kuipakazia serikali ya Tanzania Marekani. Akirudi Tanzania, akiendelea kuwa mkimbizi huko nje, anakutana na shtaka, tunamshtaki kwa sababu anataka kuidhalilisha nchi yetu kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati wakiongozwa na mimi Cyprian Musiba tunapanga kumshtaki Tundu Lissu kwa sababu ya kuendelea kuidhalilisha nchi yetu. Na nimewasiliana na Watanzania diaspora walioko Marekani, na wenyewe waandike barua wapeleke ubalozi wa Tanzania nchini Marekani, wapeleke kwenye serikali ya Marekani. Sisi wanaharakati, sio serikali. Wakamshtaki Tundu Lissu kwenye serikali ya Marekani kwa sababu anataka kuidhalilisha, anataka kuwagawa Tanzania, anataka Tanzania tunyimwe misaada kwa maslahi yake. Kwa hiyo tutamshtaki ndani ya Tanzania na Marekani kwenyewe pale. Tumeplani hivyo na tumeshaongea na wanasheria. Kwa sababu hatuwezi kuendesha nchi sisi kama wanaharakati tunaoipenda nchi yetu, tuone wanaharakati ambao wako against serikali, wanaidhalilisha serikali, wanapotosha kuhusu serikali. Leo Mheshimiwa Rais anazunguka nchi nzima hii, anahaha kutembelea miradi aliyoiahidi, kutembelea ahadi alizoziahidi mbele ya Watanzania. Yuko juani anazungumza na Watanzania mabarabarani, alafu mwingine anaenda kuzunguka Marekani kuichongea serikali yetu, Marekani waweze kutuwekea vikwazo na kutufungia na kutunyima misaada. Alafu huyo mtu anajiita Mtanzania. Sisi tutashughulika na Tundu Lissu kama wanaharakati, tunampeleka mahakamani. Na ninawatahadharisha Chadema wakati namaliza, Zitto Kabwe kamwambia Tundu Lissu waliotaka kumuua ni Chadema wenyewe wakiongozwa na Mbowe. Hasira za Tundu Lissu zote ni Zitto. Ndo kampelekea Marekani, amemwambia bana, ndugu yangu, waliotaka kutoa roho sio serikali, ni Chadema. Sasa Tundu Lissu huko amefura. Hata mke wake na Tundu Lissu haamini alichoambiwa na Zitto. Dadangu namuonea huruma sana. Kwa hiyo chanzo cha Tundu Lissu kuleta mgomo baridi ndani ya Chadema ni Zitto Kabwe. Na Zitto Kabwe atawavuruga. Maana anataka kuivuruga nchi yetu, anaenda kuivuruga na Chadema huko. Sasa sijui ana ajenda gani, sijui. Sasa yeye huyu ni mwanasiasa gani huyu Zitto Kabwe huyu?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.